Hapo ama tutegemee kushuhudia?
Thank you na usajili zitakamilika ama zitakoma dirisha la usajili likifungwa. Kwa hiyo kwa sasa milango iko wazi. Unaweza ukampenda mtu ukamsajili. Kuna mtu unaweza ukamwona huyu mbona kama Bobish siwezi kwenda naye, ukamnyoa. Kwa hiyo thank you zitakamilika dirisha likifungwa na welcome zitakoma dirisha likifungwa.
Kuna yule mchezaji kocha anamtaka yule X Factory, bado mko sokoni kumtafuta?
Nani?
Mchezaji X ambaye kocha anamhitaji, bado mko sokoni kumtafuta?
Mchezaji gani?
X X X Factor.
Nitawakutanisha na mwalimu mumuulize vizuri.
Na hajaleta kwani ile inaitwaje?
Nitawakutanisha na mwalimu, vuta subira.
Mwalimu alisema kwamba
Alikwambia wewe?
Kwenye interview ambayo ilifanywa.
Sasa mimi nakukutanisha naye mwalimu, uzungumze naye mwenyewe.
Alileta mapendekezo.
Kuhusiana na X Factor.
Anaweza akakutajia mpaka jina pengine. Kwa hiyo usikate tamaa.
Semaji nangu hujampa jina la
Swali litunze. Nani?
Tunaenda na ukuta gani Simba?
Nangu, hujampa jina la nani na
Ukuta Eriko ushaondoka.
Nangu. Anangu.
Iko umekufa sasa hivi.
Ukuta wa Yeriko umeondoka.
Mwingine ukuta gani?
Yule ni The Rock. Yule.
Nangu.
Nangu nitamtafutia.
Ila ukuta
Ila ukuta wa sasa hivi
Kwa sasa ni Mpalianda, lakini baadaye nitamtafutia jina lake safi tu. Ila kwa sasa tunatumia Mpalianda.
Zero
hiyo nyundo haingii, semaje? Nyundo haingii hapo.
Nyundo.
Nyundo hata kigonga nyundo haiwezi kuingia. Yaani hata kuja na nyundo kigonga hapo kwenye huo ukuta hautoboki. Leo amekujibu kwenye
Wamejibuje?
wamesema vichwa vyote viwili wanapiga, vichwa vyote viwili
vichwa vyote viwili ambavyo unavijua wewe. Vichwa vyote vile ambavyo unavijua.
wanapiga.
Serious?
Mbagala leo amesema, mwambieni bwana vichwa vyote viwili ambavyo yeye anavijua sisi tunapiga.
Mbagala
Vya nyuma ya mgongo. Vya nyuma ya mgongo vyote vichwa vinapiga. Amekujibu semaje?
Serious?
wamesema ndio, video zipo,
Tukuwekea uone?
nikusikilizishe vichwa vyote viwili
Vichwa viwili.
Ake Mungu.
kweli.
Mbona umeshtuka?
Mbona umeshtuka sana?
Mbona umeogopa?
Mbona umeshtuka sana?
Nimeogopa. Wanataka kweli kichwa.
Hivi hapa
Si hapo amesema.
Sawa.
mmepokea
Kichwa kipo. Kichwa kipo.
Cha kwamba wapige.
Tutawapa. Kichwa kipo. Kichwa kipo. Kuna vitu sio vya kunyimana.
Mtajimana
Mtu anataka kichwa, unamnyimaje bwana? Tampa.
tawanyima vyote, lakini
Kichwa unampa tu mtu.
Paseme nacho.
Aishagile.
Jibu ni moja, vichwa watapewa.
akahangaike nacho.
Tutawapa, tutawapa. Kwa moyo.
Vichwa vipo, vichwa vipo vya kutosha.
Vipo Nyago, andaa kichwa. Kuna watu wanataka. Jamani, asanteni bwana. Kweli kweli kuwapata, lakini kwa busara ya Simba Sports Club, kwa kuomba, kwa fedha, hatimaye wakakubali, wakawaachia vijana, na sasa vijana maisha yao yamebadilika, wamekuja ndani ya Simba Sports Club. Ni wachezaji ambao wamekuja kuongeza thamani kubwa mno ndani ya Simba Sports Club. Wana Simba waendelee tu kununua tiketi, watamuona Nangu kwenye Simba Day, watamuona Yakoub kwenye Simba Day, wataona vijana wao wakitakata Benjamin Mkapa.
Semaji kwenye
Semaje watu hawajabahatika kuiona Simba, kwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Simba inafananaje? Ingawa tu tupe picha kuelekea Simba Day, yani mtu ambaye kashakata tiketi anaenda kuona Simba namna gani?
Kwa yule ambaye kwanza hatokuja Benjamin Mkapa tarehe 10 kwenye Simba Day, huyo ni mtu ambaye amepata hasara yeye na maisha yake yote, kwa sababu anakosa kitu bora na kitu cha maana kweli kweli. Siwezi kukuelezea Simba hii inafananaje, lakini nataka tu uondoke na picha hii ya kwamba tuna timu ya kiwango cha hali ya juu mno. Tuna timu bora kweli kweli. Yaani mpaka inafikia mahali Sisi tunatamani tubadilishane na Manchester United. Sisi twende EPL, yeye aje huku apambane na JKT Tanzania.
Kwamba kina Onana waje huku.
Ujue hiyo timu sio ya kawaida. Timu ya kiwango cha daraja la juu kweli kweli. Na mimi nisimalize maneno. Wana Simba wanunue tiketi waje waione Simba yao. Simba ambayo imekamilika. Hapa nazungumzia Simba ya Yakubu Suleiman Tanzania 1, Simba ya Wilson Nangu, sio Wilson Uruma, Wilson Nangu. Hapa nazungumzia Simba ya Yusuf Kagoma. Hapa nazungumzia Simba ya Elie Mpanzu. Sijamtaja Kante hapo, sijamtaja Jonathan Sowah. Sasa yani wewe mwenyewe tunapaswa kuogopa. Hii Simba ni ya kiwango cha kutisha vibaya mno. Watu waje waione Simba yao.
Msemaji, kwenye vitu ambavyo vinaenda mtandaoni sana ni jezi za kuskani, lakini mashabiki wamekuwa na maswali kadhaa.
Msemaji, umesema taarifa.
Kwanza ni kwamba kwa nini wakiskani zinakuja taarifa za Diadora na si taarifa za Simba? Lakini pia swali la pili lilikuja kwa baadhi ya mashabiki wanaoji why Diadora amekaa hapa kwenye jezi yenu. Unaweza ukatusaidia kwa niaba yao?
Hii ni jezi yetu. Kwa hiyo tunaweza kuamua Diadora tukamweka hata kwenye meno. Kwa hiyo wala usihofu. Tunapanga sisi Diadora akae wapi. Kuna siku tutambandika kwenye macho. Kwa hiyo wala tusio na shaka.
Msemaji,
Na kuhusu kuskani kwenye
Sasa ndio anayetengeneza. Sasa nataka zije taarifa zani hapa za mapunda. Hapa inakuja taarifa ya Diadora. Ndio alotengeneza jezi.
Na kwenye mauzo hapo semaji,
Mauzo yanakimbiza vibaya mno. Watu wametajirika. Watu wametajirika.
nyekundu imekuwa adimu.
Ukimpa mwana Simba, ukiambia mwana Simba chagua nikupe kilogramu 1 ya dhahabu au nikupe jezi nyekundu ya Simba, anachagua jezi nyekundu ya Simba kwa sababu ya thamani iliyokuwa nayo hiyo jezi. Jezi imependwa vibaya mno. Jezi inavaliwa, yani imevaliwa kwa kweli jamani. Yani mpaka sijui nisemeje, sije nikamaliza maneno, lakini kusema kweli Jayrutty anastahili pongezi kubwa sana. Simba tumevaa jezi nyingi bora, lakini hii ni jezi bora ambayo hatujawahi kuivaa Simba kwa miaka 89 ya klabu yetu. Ubora upo kwenye design, ubora upo kwenye material.